Okay, basi sawa. Bado natafuta inazidi kuendelea, lakini mambo mawili makubwa ambayo yametokea katika episode ambayo imetoka leo, na watu wengi wamesema kwamba hawajaelewa kwa nini Kevin ameamua kufanya vile. Sasa jambo la kwanza ni kwamba Kevin ameamua tu kuamua basi kukaa peke yake, yani kuanza maisha upya kabisa bila stress yoyote. Hili ni jambo kubwa sana kwa mwanaume ambaye umeteseka na mapenzi lakini bado mapenzi hayaeleweki. Sasa Kevin alichokiamua ni kukaa tu na kuanza upya tena. Lakini jambo jingine kubwa kabisa ni jambo ambalo analifanya mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Maya. Maya ni kama wanawachezea drama rafiki zake, yani namaanisha bibi pamoja na mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Nelly. Sasa hawaelewi Maya baada ya kupata ajali amepoteza kweli kumbukumbu au hajapoteza. Sasa huo ndo mtihani ambao anapitia sasa huyu mwanadada ambaye anaitwa Bipi, kwa sababu Bipi mpaka saizi haelewi kwamba pengine Maya anawaigizia tu kumbukumbu anazo wala hajapoteza kumbukumbu. Sasa nikukumbushe tu kabla sijaendelea, uweze kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe hapo chini katika karibu na neno Swahili Top ili uweze kuwa mwanafamilia wa episode mbalimbali ambazo zitakwenda kutoka. Sasa tunaendelea na episode yetu ambayo imejili siku ya leo. Sasa tunaona mwanadada bado yupo katika kipindi kigumu, anaendelea kuwatafuta wale maadui zake. Mwanadada huyo anafahamika kwa jina la Madam Mary. Sasa Madam Mary anaongea na simu, anaambia naomba kamilisha mapema sana ili tuweze kuwapata hao watu. Sasa Kevi akashtuka akasema, unaongea nini? Mbona sikuelewi? Sasa ikabidi mwanadada aweze kuongea ukweli. Mwanadada kuitwa Madam Mary, bosi mwenyewe, boss lady, akasema kwamba mimi hapa nilikuwa na mume wangu tunapendana sana, lakini alinisababisha niweze kwenda jela. Sasa Kevin anakuja kushtuka baada ya kusikia neno jela. Maana yake tunakumbuka kabisa Kevin ameweza kuachana na mwanadada ambaye anaitwa Tina. Lakini pia Kevin ameshaambiwa tayari kwamba anapendwa na huyu mrembo boss lady ambaye anafahamika kwa jina la Madam Mary. Sasa na Madam Mary tayari ana skendo ya kwenda jela. Sasa Kevin anaona kama kila mambo anayopitia bado mikosi inazidi kuwa mikubwa sana. Sasa Madam Mary alienda jela, ni kweli kabisa alienda jela, lakini kwa kesi ya kusingiziwa, yani yeye hahusiki kabisa, ndio maana mpaka unamuona leo. Kumbe Madam Mary mume wake alikuwa anajishughulisha na masuala mazima ya madawa ya kulevya, lakini pia alikuwa anajishughulisha na masuala mazima ya kuwachukua mabinti na kuwapeleka kwenye madangulo. Sasa hiki kitendo kilipelekea sasa polisi waweze kumkamata huyu Madam Mary, mume wake akatoroka. Sasa ndio maana leo tunaona kabisa Madam Mary bado kisasi chake kipo, anaendelea kumtafuta mume wake yule ambaye alisababisha aende jela. Sasa Kevin ndo anaambiwa huo ukweli wote. Baada ya kuambiwa ukweli, Kevin kabidi tu amtie moyo mwanadada wa kuitwa Madam Mary katika kazi yake hiyo ambayo anaendelea kupambana nayo. Lakini kitu ambacho kibaya zaidi ni kwamba rafiki ambaye alikuwa anamsaidia Kelvin kumbe ni snitch kwa upande wa pili. Sasa rafiki yake yule ambaye anaitwa Mr. T. Sasa Mr. T mwenyewe anakwambia kwamba Kevin, mimi nataka nimuoe Tina. Kevin alichokijibu, utapenda. Kevin akamwambia kama unataka kumuoa Tina basi sawa, hakuna shida yoyote ile, wewe muoe tu. Kumbe alikuwa anataka kujua jamaa Kevin bado anampenda Tina au ameamua kuachilia. Lakini Kevin kama nilivyokuambia mara ya kwanza ameamua kuachilia kabisa. Sasa picha linakuja, je, Mr. T au Mr. Tony ataweza kumuoa kweli Tina? Kwa sababu kesho amemwambia ndio siku ambayo atafunga harusi. Sasa tusubirie katika episode inayokuja. Je, kesho ni kweli T ataweza kumuoa mwanadada ambaye anaitwa Tina, yani iwe T square, au ni mbwembwe tu alikuwa anamtania mambo ya kuitwa Kevin. Lakini bado kizungumkuti kinakuja kwa mwanadada ambaye anaitwa Mary. Maya. Maya bwana haijulikani mpaka saizi amepoteza kumbukumbu au hajapoteza, kwa sababu hadi maneno ambayo anaongea saizi inaonekana kabisa kuwa ni mtu ambaye yupo timamu kabisa, wala hajapoteza akili. Lakini yeye anadai kwamba Amepoteza kumbukumbu. Hiyo inampa ugumu sana mwanadada ambaye anafahamika yule mwanadada rafiki yake kipenzi kabisa, lakini pia na mpenzi wake ambaye anaitwa Nelly. Sasa Nelly haelewi mke wake amepoteza kumbukumbu kweli au hajapoteza kumbukumbu, anaigizia tu, anatafuta tu siku tu aje kukiamsha. Sasa bado mapenzi yataendelea kwa mtaalamu wa kuitwa Kelvin, lakini pia na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina Boss Lady, au unaweza kumuita Madam Nelly, au kwa sababu ameshaenda jela Kevin ataona hapana, siwezi nikamuoa huyu, atakuwa ni banditi. Sasa tushuhudie tamthilia ambayo itakuja, episode itakayokuja mbeleni, itawaletea moja kwa moja kutoka hapa Swahili Top. Kikubwa zaidi usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe. Mimi ni Oscar Tyson na ungependa niite Teke Classic. Na